Mataifa ya Ulaya yasisitiza kudumishwa kwa demokrasia, amani na uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar katika kujenga na kuendeleza mashirikiano na mahusiano mema yaliyopo. Hayo yamesemwa na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, mara baada ya kikao chake na ujumbe wa nchi za Umoja wa Ulaya uliofika ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar kwa lengo la kujitambulisha na kubadilishana mawazo.
Mambo ambayo walitaka kujua ni kwamba kwa upande wa maendeleo ya ujenzi wa serikali ya umoja wa kitaifa na kwa ujumla suala la maendeleo ya ujenzi wa demokrasia kwa hasa kwa Zanzibar ikoje na matarajio yako vipi vile vile, kwa sababu wamekuwa wakisisitiza mara nyingi kwamba uhusiano wao kushirikiana kwao na serikali hasa ya Zanzibar kunategemea zaidi pia na mwenendo wetu katika ujenzi huu wa serikali ya umoja wa kitaifa,
Katika kutekeleza mpango rasmi wa Umoja wa Kitaifa wa Maridhiano Zanzibar, Mheshimiwa Othman ameeleza maeneo kadhaa yanayohitaji kufanyiwa kazi.
likiwemo la kwanza la kujenga kwanza kuaminiana, lakini la pili la kujenga mjadala wa kitaifa kuhusiana na maridhiano na umoja wa kitaifa, lakini jambo la tatu ni kufanya mageuzi makubwa ya mfumo wetu wa uchaguzi, lakini na jambo la nne ni kwa ujumla kufanya mageuzi katika taasisi zinazoshughulikia masuala ya utawala bora, ikiwemo mahakama na taasisi nyingine za usimamizi wa sheria. Lakini na pili ikiwemo suala zima la usimamizi wa sheria, hasa sheria za kiutawala tunaita administrative justice, ambazo zitaondoa na zitajenga misingi ya uwajibikaji kwa viongozi mbalimbali wa serikali. Na eneo la tano ni suala la mageuzi katika serikali za mitaa ambayo yanahitajika ili wananchi wapate kushiriki vizuri zaidi na kwa ufanisi zaidi bila kuingiliwa na serikali kuu katika uendeshaji wa shughuli za nchi yao, hasa katika maeneo yanayowahusu. Na eneo la sita ni suala la kwa ujumla marekebisho ya utumishi serikalini ambao sasa umeingiliwa zaidi na siasa. Tunadhani kwamba eneo moja la kukuza ufanisi ni kuitoa siasa kabisa katika utumishi wa umma na pia kujenga misingi ya kiutumishi ambayo italeta ufanisi katika utendaji wa serikali.
Naye mwakilishi kiongozi wa Baraza la Ulaya barani Afrika, Bi Yemina Györfi, amesema moja ya malengo makuu ya ujumbe wao ni kukutana na viongozi mbalimbali katika kujifunza na kuimarisha mashirikiano baina ya mataifa hayo na Umoja wa Ulaya.
And the aim of our visit is to gain more knowledge on Tanzania and on Zanzibar, and to see also how we could further enhance partnership and cooperation between the EU and Tanzania.
Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.